Sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo bei ya mbegu ya mpunga aina ya Super BC iliyofanyiwa utafiti na Tume ya Nguvu za Atomu nchini TAEC inatajwa kuongeza uzalishaji wa zao hilo kwa asilimia 75 sawa na tani 7 katika eneo lenye ukubwa wa hekta 1 ikilinganishwa na uzalishaji wa tani 4 katika eneo lenye ukubwa wa hekta 1 kwa kutumia mbegu za kawaida. Wakizungumza kwa nyakati tofauti visiwani Zanzibar, wakulima wa zao hilo visiwani humo wamesema mbegu hiyo imewawezesha kuongeza maradufu uzalishaji wa zao la mpunga, hatua ambayo imewasaidia kukua kiuchumi.
Kuja Super BC tukaona Super Mbeya tu Super India tuwache, tukalima Super BC kwa kushughulikia robo moja tunatoa polo 8, 9 mpaka 10 kwa kushughulikia, ili ukahukushughulikia inakuwa ina mapepe mengi.
Baada ya kuja Super BC tumepata mapato kwa ufupi mazuri zaidi ya kutosha. Kwa robo moja unaweza kupata polo 12 mpaka kuendelea. Fadhali sana kuliko hapo mwanzo tulikuwa tunapata 7, 8. Zilikuwa ziko vizuri hata hivyo. Na Super BC ina wali mtamu sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa tume ya Atom Profesa Lazaro Busagala amesema kwa upande wa Tanzania bara mbegu hiyo iliyopewa kwa jina la TARI Rice One bado haijawa maarufu kutokana na kuchelewa kwa usajili wa mbegu hiyo ambapo ametoa rai kwa wakulima Tanzania bara kuchangamkia mbegu hiyo ili kuongeza tija zaidi katika uzalishaji wa zao hilo.
Watu wameipenda sana hiyo mbegu. Kwanza inanukia, pili inazalisha zaidi, tatu ni tamu, nne inaleta uchumi zaidi. Kwa hiyo upande wa Tanzania bara ilichelewa kidogo kusajiliwa, lakini sasa ndio sasa tunatumia nguvu kuihamasisha ili kusudi watu wengi waweze kuitumia.
Tutoke hapo sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam.